Kuna njia tano ambazo shetani anatumia katika mwili wa mwanadamu. Njia ngapi? Tano. Na unazifahamu. Ukisoma kwenye sayansi au biolojia, waliosoma chuo au anatomy, kuna vitu vitano tumejifunza, viitwa milango mitano ya fahamu. Milango mitano. Kwa Kiingereza tunaita five sense organ. Milango mitano ya nini? Ya fahamu. Hii milango mitano sio ya mwili tu. Hii milango mitano na ya rohoni pia. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Sio mwanadamu tu anatumia milango hii mitano ili aishi, na shetani pia anatumia milango hii mitano kumharibu mwanadamu. Na Mungu pia anatumia milango hii mitano kumfanikisha mwanadamu. Okay, mlango wa kwanza wa fahamu ni nini? Macho. Mlango wa kwanza wa fahamu ni nini? Macho. Mlango wa pili wa fahamu ni nini? Masikio. Mlango wa tatu wa fahamu ni nini? Ulimi. Mlango mwingine wa fahamu wa nne ni nini? Mlango mwingine wa tano wa fahamu ni nini? Ngozi. Mitano. Sikiliza vizuri. Usiwaze nyumbani. Sikiliza vizuri, utanielewa. Utatoka mahali hapa hauko kama ulivyoingia. Fungua masikio yako vizuri. Ukinisikiliza hii eneo, utafanikiwa kwenye maisha yako. Sometimes hatuhitaji sana maombi, sometimes tunahitaji neno ili tufunguliwe. Ndio maana Yesu wanafunzi wake hakufanyia deliverance kukemea pepo. Alifahamu hao wanahitaji kukemea pepo, hao wanahitaji neno. Ndio maana alitumia muda wake mwingi kuwafundisha neno. Unaweza kuuliza, mbona Yesu hakuombea wanafunzi wake kukemea pepo? No, pepo ziliondoka kwa neno la Kristo. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Unaweza kuelewa hicho kitu. Okay, tumeona mlango wa kwanza ni macho. Macho ni silaha ambayo shetani anaitumia kuliko unavyoweza kufikiri. Ni mlango ambao Mungu anautumia kuliko unavyoweza kufikiri. Tazama kitabu cha Yakobo, ngoja nikuonyeshe hapa kwenye maandiko kuhusu macho. Tuangalie kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 10.
Wa Yohana sura ya pili mstari wa 16. Yeah.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 16 inasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia.
Yes. Okay. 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 Kwa anatuambia kuna vitu vitatu hapo. Ametaja tamaa ya nini? Ya macho. Ametaja tamaa ya nini? Ya mwili. Ametaja na nini? Kiburi cha uzima. Maana yake kuna tamaa ambazo zinapita kwenye macho. Maana yake kuna mlango ambao unapitisha vitu fulani viingie kwenye mwili wako. Unaitwa huo mlango unaitwa macho. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Ndio maana watu wengi walikosea kwa sababu ya macho yao. Unajua kwa nini hata vijana wanakesha kwenye Facebook na Instagram? Ili kufurahisha nini? Macho yao. Kwa nini unakuta mtu yuko addicted labda na picha chafu na kadhalika, anakaa kwenye simu yake, kwenye kompyuta yake, kwenye TV yake masaa na masaa kuangalia picha chafu? Kwa nini? Macho. Kwa hiyo shetani anatumia macho kuingiza vitu fulani ndani ya mwili wake. Ndio maana unaweza ukashangaa, unakaa kwenye simu unaangalia picha za ngono. Na unaweza ukashangaa, sasa napata faida gani? Sio unapata faida gani? Macho ni mlango. Unapokuwa unaangalia kuna vitu vinapita kwenye macho yako. Kuna vitu vinaingia kwenye mwili wako. Haviwezi kuingia kama macho hayapo. Ndio maana inasema tamaa ya macho. Kwa macho unafungua mlango. Ukisoma kitabu cha Ayubu, ngoja nikuonyeshe kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu 31. Ayubu 31 mstari wa kwanza. 31 mstari wa kwanza. Ayubu 31 mstari wa kwanza.
Ayubu 31 mstari wa kwanza inasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Yes. Okay. Ayubu alifahamu macho yake kuna vitu anaingiza kwenye mwili wake yanayoharibu maisha yake. Okay. Akasema okay, kama ni hivi basi niweke agano na macho yangu, sitamtazama nini. Ndio maana Biblia Yesu akamwambia wanafunzi wake, ukimtazama mwanamke utamtazamaje? Kwa macho.
Ukimtazama mwanamke na kumtamani, umeshazini naye. Mlango gani umepitia? Shetani anapandikiza vitu kwa kupitia macho yako. Ndio maana Ayubu alifahamu jambo hilo, akaweka agano na macho yake. So unaweza kuelewa, unaelewa. Haleluya, haleluya. Tazama hicho kitu. Neno la Mungu linatufunulia. Ndio maana unapokuwa kwenye maombi yako, usije ukasahau hata siku moja kuombea macho yako. Kuna watu wanaombea watoto wao, lakini wanasahau kuombea macho yao. Usije ukasahau kuombea macho yako. Mwambie Yesu, gusa macho yangu nisitazame visivyofaa. Hata nikitazama visivyofaa nisione. Kwa nini? Hivyo visivyofaa unavyotazama vinapandikiza vitu fulani ndani yako. Na utashangaa unakuwa na tabia fulani ambazo haukuwa nazo. Zimepita wapi? Zimepita machoni, ni mlango. Na Mungu anatumia huo huo. Ngoja nikuonyeshe kwenye bustani ya Eden katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 9.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho
Okay, tazama hicho kitu. Mti unaotamanisha kwa macho
na kwa kufaa kwa kuliwa,
na kwa kufaa kwa kuliwa. Tazama.
mti wa uzima.
Okay, tazama hicho kitu. Shetani alipitia kwa Eva. Mlango wa kwanza aliotumia ni nini? Lile tunda lilikuwa linatamanisha. Kwa nini? Kwa macho. Macho yake yakatamani. Ndio maana kuna vitu vingine unafurahi tu kuviona. Ndio maana wakati mwingine tunaenda beach. Kwa nini? Macho yako yanafurahia tu kuona. Tunaangalia TV. Macho ya hakuna kwenye TV hakuna unachopata, hakuna faida yoyote unayopata. Macho yako tu yanafurahi na kuumiza macho yako. Ndio maana unatazama hata watoto wadogo, unaweza kukuta anakaa tu anaangalia kitu kinacheza. Unashangaa mtoto anaangalia nini? Anafurahisha tu macho yake. Na hivyo vitu vinapita mpaka kwenye moyo wa mtu. Lakini kitu kingine ambacho shetani anatumia ni masikio. Nini? Masikio. Kwa vile vitu ambavyo tunavisikia. Kazi ya masikio ni kusikia. Kwa shetani anatumia vile vitu ambavyo tunavisikia. Siku ya kwanza wewe unaokoka, ulianza kufanyeje? Alafu ukafanyeje? Ukaamini. Alafu ukafanyeje? Alafu ukampokea nani? Kanuni ya kwanza ilikuwa ni nini?
Pia
Ulisikiaje? Kupitia mlango wa nini?
kio.
Yesu akaingia ndani yako. Ni mlango. Kwa sio Mungu anatumia tu, hata shetani pia anatumia. Ndio maana unaweza ukaona, ngoja nikuonyeshe kitu. Unaweza ukaona shetani anavyofanya kazi sasa kwa vijana. Unashangaa vijana wa duniani wanatunga nyimbo, unasikiliza mpaka kichwa kinawasha. Nyimbo nzima ni ngono tupu, nyimbo nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi mtu mwenye hekima ya kawaida tu, hekima nini? Unaweza ukatunga nyimbo ukaweka duniani yote wakawa wanasikia, kama una hekima ya kawaida ukaimba vitu vile takataka zile. Maana huyo mtu hayuko sawa sawa. Maana kuna nguvu ambayo iko katika ulimwengu wa nini? Wa roho iliyomsukuma na kumpa hayo mawazo kuandika na kuimba. Haikuishia kumpa tu mawazo ya kuandika, ikamwezesha kuweza kufanya hicho kitu. Haishii tu hapo, inamwezesha kuwafikia watu wengi kwa kadri awezavyo. Yaani kama Mungu anapotumia waimbaji, wanaimba kila sehemu, tunasikia, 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 ili mioyo ya watu ibadilishwe. Shetani anatumia hao vijana mnaoona huko duniani kujaza takataka ndani ya mioyo yetu. Sasa unashangaa, kwa nini huyu mtu aimbe ngono? Kila nyimbo unaoimba ngono. Unajua kwa nini? Unajua roho za uzinzi zinapitia wapi? Zinapita machoni, zinapita masikioni. Ndio maana unashangaa kizazi tulichopo, roho ya uzinzi na uasherati inaongezeka kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Unaweza ukajiuliza hii roho inapita wapi? Inapita kwenye masikio na kile unachokiona. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo unaomba, lazima ujue shetani anapita wapi kuharibu maisha yako, kuzoofisha nguvu zako za rohoni. Masikio, masikio, masikio. Ukienda kwenye daladala, nyimbo hizo wanajaza kwenye masikio yako.
Alafu hayo wanayojaza kwenye masikio yako yanaenda moyoni, hayakuti neno la Mungu ndani yako. Utashangaa mwili wako unaamka na hujui hicho kitu kimeanzia wapi, kwa kile unachokisikia. Sasa jiulize, tuna watoto wa miaka 5, tuna watoto wa miaka 6, wanasikia hicho kitu na wameweka hapa, wanaimba kuliko hata nyimbo ya kanisani. Unaweza ukafikiria ndani ya miaka 10 tunazalisha kizazi cha aina gani? Wanafikiri wanapotokea watu wanafanya mapenzi ya jinsia moja, wanafikiri ilianzia wapi? Kwa kusikia. Alianza kujaza vitu ndani yao, ikaanzia tu kwenye eneo fulani dogo tu, ikaenea dunia nzima. Na shetani anawapa kila kitu, anawapa mawazo nini cha kufanya. Shetani ndio anafanya hicho kitu. Kitu kingine ni pua, kwa kunusa. Shetani anapita hapo kwenye pua. Ndio maana unashangaa mtu anaenda sehemu nyingine ofisini, anashangaa harufu ya kinyesi, pepo anazunguka hapo, harufu ya perfume nyumbani kwako, na hujui imetoka wapi. Anapita kwenye pua. Kitu kingine ni kinywa chako, ambao nimeongelea Mithali 13 mstari wa 3. Soma mtumishi Mithali 13 mstari wa 3. Mithali 13 mstari wa 3. Kitabu cha Mithali
Mithali 13 mstari wa 5.
wa 3.
Wa 3.
Yes.
Ya, Mithali 13 mstari wa 3 inasema, yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu.
Okay. Tazama hicho kitu. Anayelinda nini? Anayelinda kinywa chake. Anayelinda nini? Kinywa chake. Atafanyaje mtumishi? Kuilinda nini?
Kulinda nafsi yake.
Kuilinda nini?
Nafsi yake.
Ukitaka kuilinda nafsi yako, linda kinywa chako. Ukitaka kulinda nini? Nafsi yako, linda nini? Nikaongea Ijumaa. Usiongea vitu vya watu usivyovijua, utaharibu maisha yako. Anasemaje hiyo B? Ya huo?
B inasema hivi, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu.
Afunuae midomo yake atapata nini? Uharibifu. Ukitaka uharibifu kwenye biashara yako, ukitaka uharibifu kwenye afya yako, fungua kinywa chako. Fungua nini? Kinywa chako. Utapata nini? Uharibifu. Kama hutaki uharibifu, funga kinywa chako. Those who do not control their tongue, they will destroy their lives. Okay, ngoja nimalizie kitu cha tano sasa. Nikuonyeshe kile kitu afu tuingie kwenye maombi. Kitu cha tano ni nini? Ngozi. Kitu cha tano ni nini? Ngozi. Tazama, ukiangalia kwenye afya, ukiangalia kwenye nini? Afya. Magonjwa yote unayoyafahamu yana milango ya kupitia. Magonjwa yoyote unayoyafahamu yana nini? Milango ya kufanyaje? Ya kupitia. Na milango hiyo ni hiyo hiyo ambayo nimeitaja. Sasa ukijua kwamba ni milango hiyo hiyo ambayo nimeitaja, ujue shetani yuko kazini na Mungu yuko kazini pia. Ugonjwa wowote, ndio maana sasa hivi kuna ugonjwa. Tunafanya nini? Tunaziba pua. Kwa nini? Ugonjwa unapita wapi? Unaziba nini? Kwa nini ugonjwa unapita wapi? Sio, unaelewa hicho kitu? Kuna magonjwa yanapita kwenye nini? Kwenye macho. Kuna magonjwa yanapita kwenye nini? Kwenye ngozi. Kuna magonjwa yanapita kwenye nini? Kwenye kinywa. Kuna magonjwa yanapita kwenye nini? Kwenye masikio. Shangaa unapata pressure kwa nini? Unachosikia na unachoona. Unapata kansa kwa nini? Unachokula. Unapata malaria kwa nini? Kupitia ngozi. Sasa ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Ngozi ni mlango ambao shetani anatumia. Ngozi. Ndio maana kuna sehemu nyingine ambazo ni sehemu za wazi kwa mwanadamu hazikutajwa. Kwa nini? Ni mlango, lakini inapita, shetani anapita kama kupitia ngozi. Mfano, watu wanapokutana kimwili, sawa, maana yake kinachotokea si ngozi. Si umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo maana yake wanapokutana kimwili kuna vitu pale vinafanyaje? Vinapita. Si unaelewa hicho kitu? Maana yake mtu anapokutana kimwili kuna vitu pale vinapita. Maana yake kuna roho zinapita. Vitu vingi vinapita mtu anapokutana kimwili.
Mungu alipokuwa anazuia usifanye uasherati, usifanye tendo la ndoa kabla hujaolewa au kabla hujaoa. Kwa nini? Mungu alikuwa anafahamu alichokuwa anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu kuna vitu vingi vitaingizwa ndani ya vijana kabla hawajaoa. Kwa shetani ana time kuharibu maisha yao kabla hawajafanyaje? Hawajaoa au hawajaolewa, kupitisha vitu ndani yao. Anatumia nini? Ngozi wanapokutana kimwili. Wewe unafikiri Mungu ana faida gani kukuzuia usifanye uzinzi, usifanye uasherati? Hana faida yoyote, wala haimsaidii kwake chochote. Ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe na maisha yako. Ndio maana kipindi tuko wadogo, kuna mzee fulani alikuwa anamwambia rafiki yangu, anamwambia, ni kijana rafiki yangu yule, akawa anamwambia, mwanangu, yule mzee hajaokoka, akana mwanangu, usipende kuwa na wanawake wengi. Yule kijana akacheka, akasema, ah, nyewe wazee mambo yenu hayo. Akamuuliza kwa nini? Na mimi nasikiliza. Akasema kuna vitu vingi vinapita kupitia tendo la ndoa. Mtu ambaye hajaokoka anafahamu hicho kitu. Ni mzee lakini hajaokoka, lakini anafahamu hicho kitu kwamba ngozi ni mlango. Kuna watu biashara zao zimeharibika baada ya kukutana tu na binti fulani kimwili. Kuna watu tu maisha yao ya rohoni yameharibika baada ya kukutana tu na mtu fulani kimwili. Unafikiri Mungu alivyokuwa anakataza wana Israeli katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5, wasioe watu wasioamini wala kufanya maagano nao. Unajua kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba huo ni mlango wa kupitisha vitu katika maisha yao na kuharibu. Sulemani alioa wanawake wengi. Cha kwanza, Sulemani aliishi miaka 60 tu. Alianza kuongoza akiwa na miaka 20, utawala wake ukatumia miaka 40, akafa akiwa na miaka 60. Alafu alipokuwa anaendelea alioa wanawake wengi. Wale wanawake wakaugeuza moyo wake. Walimnyonyaje nguvu kupitia ngozi. Alikuwa ni mtu mwenye hekima, alikuwa ni mtu mwenye upako. Lakini shetani alijua sehemu ya kupandikiza vitu ndani yake. Sulemani akawa anashangaa ni dhaifu. Anashangaa ni dhaifu mwilini, ndio maana alikufa mapema na miaka 60. Alafu akashangaa ni dhaifu rohoni. Mwishoni akasema mambo yote ni ubatili. Anawaambia, mwanangu, maneno haya uyashike, uyaweke kwenye moyo wako, uyaweke kwenye kinywa chako, yatakulinda utembeapo, yatakulinda ulalapo. Neno la Mungu jaza kwenye moyo wako. Neno la Mungu lipite kwenye macho yako, neno la Mungu lipite kwenye masikio yako. Tamka neno la Mungu, kile neno la Mungu siku na mchana. Roho zinapita hapo. Kwa hiyo kuonyesha, unaujua ugonjwa unaitwa ukimwi. Unaujua ugonjwa huo? Huo ugonjwa unapita wapi? Kwenye ngozi. Ngozi inaweza kupita mkononi, kwenye ulimi, sehemu ya unapofanya mapenzi, kwenye ngozi. Ngozi. Hakuna hepatitis. Kuna magonjwa mengi tu. Juzi nikawa naongea na watu, mtumishi. Nikawa naongea na watu kuhusu kansa ya kizazi, ambayo kansa inasababishwa na kirusi kinaitwa Human Papilloma Virus, HPV. Mwanaume anabeba, mwanaume akishabeba yeye hapati. Yeye anakuwa ni carrier tu, anabeba lakini hapati. Alafu huyo mwanaume anaenda kumwambukiza mwanamke. Mwanamke anapata. Na wale wadudu, wale virus wanaenda kula mlango wa uzazi. Sasa tazama hiki kitu. Ni kitu gani ambacho mtu anaweza akabeba yeye hapati, alafu akaenda kumwambukiza mtu mwingine kama sio mchawi? Ni mchawi tu peke yake anabeba kitu kibaya, anaenda kumwambukiza mtu mwingine, anaenda kumpa mzigo mtu mwingine. Ni roho. Sasa hiyo roho ya huo ugonjwa inapita wapi? Kwenye ngozi. Ndio maana ukifuata kanuni za Mungu utaishi maisha marefu. Ndio maana Mungu alikuwa anafahamu haya yote kabla ukimwi hujatokea. Mungu alifahamu kabla yetu. Kabla corona haijatokea, Mungu alifahamu kabla yetu. Kabla malaria haijatokea, Mungu alifahamu kabla yetu. Kabla kansa ya kizazi haijatokea, Mungu alifahamu kabla yetu. Akasema, mwanangu, ishi namna hii, namna hii, namna hii. Milango hii, funga milango hii, funga milango hii, funga milango hii, funga milango hii. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Sio kila kitu unajaza kwenye masikio ya mtoto wako. Sio kila kitu unaruhusu mtoto wako aone. Sio kila kitu unaruhusu mtoto wako aweke mdomoni.
Sio unaruhusu kila kitu mtoto wako akihisi. Usiruhusu hicho kitu. Kwa hiyo kama kanisa sasa tujifunze kukaa kwenye maombi. Maombi yana